Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali fatwa namba 2 ni kutokana na rakaa mbili anazosali mtu anapotoka safarini, sio anapokuwa safarini, anaporejea kutoka safari, mtu anasali rakaa mbili katika msikiti wake ule ambao amezoea kuwa anasali. Sasa muulizaji anauliza kumuuliza Dr. Sheikh Majid Al-Kindi, je, jambo hili limethibiti kwamba mtu atoke safarini alafu afike kwanza kusali rakaa mbili msikitini? Sunna hii imethibiti? Daktari anajibu kwa kusema kwamba jambo hili limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelifanya yeye, bali na masahaba zake kama Ibn Umar nao wamefanya. Na anataja hadithi nyingi, mimi nitasoma chache kutokana na muda ili kufahamu masala vizuri. Hadithi ya mwanzo ni hadithi kutoka kwa Ka'b ibn Malik, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha qadima min safarin duhan dakhala al-masjida fasalla rak'atayn qabla an yajlis. Hakika ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapofika kutoka safarini wakati wa mwanzo wa mchana, na ndio ulikuwa muda mara nyingi Mtume anaporejea safari zake wakati huo, basi anaingia msikitini anasali rakaa mbili kabla hajakaa na kuanza kuzungumza na watu na kufahamiana mambo mengine. Na katika hadithi hii ina ziada katika riwaya ya Imam Bukhari kuna ziada kwamba anasema kana idha qadima min safarin bada bil masjidi fayarka'u fihi rak'atayn thumma jalasa linnas. Alipokuwa anatoka safarini basi anaanza kwanza jambo la mwanzo msikitini, anasali rakaa mbili kabla hajakaa na kuzungumza na watu. Sasa katika hadithi hii tunajifunza mambo mengi. Katika mambo ya msingi tunajifunza ni kwamba sunna hii ya kusali rakaa mbili kabla ya safari ni sunna iliyothibiti na ni sunna inayojitegemea, ili mtu asije kadhani kwamba hii ni tahiyatul masjid. Unafahamu, mtu anapotoka anapoingia msikitini huwa anasali rakaa mbili. Umenifahamu? Hii ni kawaida. Hii siyo hii. Hii ni sunna inayojitegemea kabisa, haihusiani na swala la kusali rakaa mbili unapoingia msikitini. Na kwa nini? Katika hadithi nyingine kutoka kwa Jabir ibn Abdullah katika moja ya vita anasema alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Jabir ngamia wake akachoka, akawa amechelewa kufika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefika kabla yake. Alipofika Jabir akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika mlango wa msikiti. Mtume akasema alana qadimta, kama Jabir, sasa hivi ndio umefika? Qultu na'am, nikasema ndio nimefika Mtume. Qala, Mtume akasema fada'i jamalaka fadkhul fasalli rak'atayn, akamwambia mwache ngamia wako hapo hapo alipo, alafu ingia usali rakaa mbili. Fadakhaltu fasallaitu, nikaingia nikasali. Maana yake ingekuwa hii ni rakaa mbili za tahiyatul masjid, mtu haambiwi aende akasali. Rakaa mbili za tahiyatul masjid mtu mwenyewe anakwenda, akifika msikitini anasali. Kwa kama anamuita ingia, maana ni jambo lipo lingine hili tofauti na jambo tulilozoea kwamba mtu akiingia anasali, kwa sababu rakaa mbili za tahiyatul masjid za maamkizi ya msikiti ni mtu mwenyewe muda huo anapoingia msikitini anafika anasali, haambiwi nenda kasali tahiyatul masjid. Umenifahamu? Kwa hivyo kama Mtume alimwambia Jabir ibn Abdullah ingia usali, maana yake hili jambo ni jambo lipo katika sheria. Hiyo jambo kwa tulifahamu. Jambo la pili kwamba ikiwa mtu anayetoka safarini ni mtu ambaye mashallah labda ni mtu wa watu au kuna watu wamekaa pale wanataka kuzungumza naye, basi sunna asisali akaenda zake kwake, kama alivyofanya Mtume katika hadithi tuliposoma kwamba Mtume anasali rakaa mbili thumma jalasa linnas, kisha anakaa kwa ajili ya nini? Ya watu. Kwa hiyo katika sunna hii pia inaambatana na kipengele hicho, kama kuna watu pale msikitini na nini, wasalimie, ongea nao, wasikilize haja zao nini, kisha waende wapi? Nyumbani. Ile jambo pia ni sunna. Lakini pia vile vile kutokana na hadithi ilivyo, inaonekana safari ni safari iliyokuwa ndefu, sio safari iliyokuwa fupi. Kwanza, kwa nini? Jambo la mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallama kutaja katika hadithi kuwa alikuwa ndio anakaa na kuongea na watu, manake bila shaka watu walikuwa wamemkosa kwa muda. So safari za Alfajiri saa 2 usharudi. Hapana, maana safari ambayo muda umepita, na kama ilivyokuwa anafanya baadhi ya vita zake na kadhalika, na ndivyo inavyoonekana kama hadithi ya Jabir tulivyosoma hapo, kwa sababu ametoka vitani, siku nyingi zimepita, watu hawajapata kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anampokea. Kwa hiyo ni dalili kwamba safari hii ni safari ya muda mrefu. Hata alipoulizwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, alijibu hivyo, isipokuwa anapokuwa Mtume ametoka safari ambayo ni ndefu, safari ya muda, amepotea kwa watu, watu hawajamuona, ndivyo alikuwa akifika pale anasali rakaa mbili. Kwa hivyo mtu asisali rakaa mbili tu kwa sababu ya safari, ni safari pia hiyo safari ndefu. Na tumalizie fatwa hii kwa kuonyesha kitu muhimu katika swala hili, kwamba hii sala ya safari rakaa mbili baada ya safari kutoka safarini ni sala inayojitegemea, ina sababu. Sababu yake ni kwamba ulikuwa safari. Kwa hiyo inaruhusiwa kusaliwa katika nyakati ambazo haipendezi kusali, kwa sababu katika nyakati za sala zipo nyakati ambazo haipendezi mtu asali. Kwa kama haipendezi nyakati fulani, basi maana yake mtu akisali anakuwa ametekeleza kitu ambacho hapati thawabu. Lakini kwa rakaa hizi mbili, kwa sababu zina sababu, unaruhusiwa. Nyakati kama baada ya sala alfajiri au baada ya sala ya asiri mathalan, nyakati ambazo haipendezi mtu asali. Lakini kama ndio umetoka safarini, kwa sala hii unaruhusiwa usali na hakuna kizuizi chochote, kwa sababu sala zozote zenye sababu zinaruhusiwa kusaliwa katika wakati ambao haupendezi kusali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.